Ndugu yangu, hivi unajua kuwa unaishi kwenye nchi yenye haki, yenye usawa, ya kidemokrasia?
Hakuna haki, hakuna usawa, Hakuna demokrasia. Usinikasirishe comrade.
Ukikasirika utafanya nini? Vizuri. Kuanzia leo utaruhusiwa kufanya mikutano ya hadhara.
Kuruhusiwa kufanya mikutano ya hadhara ni kawazfa.
Hewa, najua utakuwa na maswali mengi kama kwa nini ulizuiwa kufanya mikutano ya hadhara. Nipo kujibu maswali yako.
Utaki nikuulize?
Nataka uniulize.
Kwa nini nilizuiwa kufanya mikutano ya hadhara?
Kwa sababu ulivunja sheria na taratibu za katiba.
Ndiyo maana nataka katiba mpya.
Umesahau kukonyeza comrade.
Ndiyo maana nataka katiba mpya.
Umesahau kukonyeza comrade.
Ndiyo maana nataka katiba mpya.
Uko sawa kabisa, na hilo linafanyiwa kazi. Lakini sambamba na hilo, hutakiwi kutumia lugha ya matusi unapokuwa kwenye mikutano ya hadhara, au kuikosoa serikali.
Lugha ya chuki Natakiwa kuikosoa.
Hutakiwi kuikosoa.
Natakiwa kuikosoa. Usinibishie comrade.
Basi sawa, unaweza kuikosoa.
Kama natakiwa kuikosoa, endelea na kusikiliza.
Na moja kabisa la mwisho, hata usipopata katiba mpya,
Hata nikipata katiba mpya,
hata usipopata katiba mpya,
hata nikipata katiba mpya, niambie maneno mazuri comrade.
Basi sawa, hata ukipata katiba mpya itakuwa ni katiba ya zamani iliyochapishwa kwenye mashine mpya.
Hakuna kitu kizuri kama mashine mpya.
Basi kwa kuwa wewe ni comrade mzuri unayejua kukonyeza vizuri, naomba usaini hapa. Asilimia 15, asilimia 15.
Hiyo asilimia 15 ni ya nini?
Siku ukigundua kuwa sisi ni ndugu, naomba nitafute.